Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islamu,
Not to
kwa hakika
this is Please visit our store and our website and
ni furaha kubwa mno katika siku ya leo kukusanyika hapa kwa sababu moja tu,
we saw this, we communicated
kusherehekea
Thank you for
mwaka wa kwanza tangu kuanzisha kwa ofisi ya Mufti.
For the matter that we
Ndio lengo kubwa mgeni wetu wa heshima. Tunasherehekea mwaka wa kwanza kubwa kabisa. Ameweza kutambulikana, kutambuana na mamufti wa Afrika alipohudhuria kongamano la Daawah kule Zanzibar, na chimbuko lake likawa ni urafiki mkubwa wa mufti wa Tanzania na mufti wa Kenya.
Nenda umpatie chuma.
Mpaka leo hii mufti wa Tanzania ameweza kumtuma Al-Alama Sheikh Al-Hadi kuja kuwa na sisi katika kusherehekea mwaka wa kwanza wa kuunda ofisi ya mufti Kenya. Takbir. Sheikh Al-Hadi nikimuona kwa mitandao ana cheche kali kama zangu. Sheikh, pongezi bwana. Nikatamani siku moja nimpate, lakini ile njia ya kumpata ikawa sina. Kumbe Allah asema mna mufti nyinyi, atamleta Kenya. Ashakuja kwa juhudi za mufti wetu Sheikh Omar Buya. Sheikh, karibu sana. Karibu sana Sheikh. Jisikie huru, hapa Kenya ni nyumbani, na hili baraza la KEMNAC linafanya kazi na serikali bega kwa bega, serikali zote. Tumefanya na Mwai Kibaki miaka 10, ushauri wake ukitoka hapa na nyinyi mwajua, nikiwapelekea Ikulu pale mashekhe 3000 tukipiga maini na ndizi na bahasha baadaye za kwenda nyumbani. Serikali miaka 10. Urongo shekhe bwana. Akaingia Rais Uhuru Kenyatta. Tumefanya na Uhuru to the last minute to date. Ameingia William Ruto. William Ruto rafiki yangu sana, kwa sababu wakati ule wa nyuma tukifanya kampeni ya kuchukua serikali ya Jubilee tulikuwa tunatembea pamoja, helikopta moja, gari moja, chai pamoja, mpaka tukaunda serikali. Hata ukiona na kosoa kosoa, wengine wanasema KEMNAC ni wapinzani. Sisi wapinzani bwana. You are very wrong my friend. Sisi si wapinzani wa serikali. Lakini Rasul alayhi salatu wasallam anasema man raa minkum munkaran, maliza.
Ghayyiru biyadihi
Aha.
wa bilisani
Aha. Aha.
wa biqalbihi wa dhalika adhafu liman.
Sasa mimi niko pale kwa lisani. Fabilisani, imam dhaifu sitaki mimi. Na rais mwenyewe ashasema yuwapenda watu wa kumkosoa ili ajue makosa yake, akajirekebisha. Mara kwa mara rais anarudia hilo. Hata hapa nkuja hapa akasema mimi sitaki handshake, nataka hawa wapinzani wanikosoe kosoe, nisipokosolewa sitajua makosa yangu. Ni mbaya jamani huyo. Ndio mimi hukosoa sasa. Na katika misingi ya utawala wa demokrasia, watukufu wa Islamu, rais akinena lolote lile huitwa presidential directive. Rais akitoa jambo hakuna mwingine aweza kulivunja isipokuwa rais mwingine. Kwa mfano mzuri, hayati Jomo Kenyatta alikuja Mombasa wakati wake. Kwa Mombasa hapa Ferto alipa pesa babu zetu, kivuko walipa. Akaja akasema Jomo Kenyatta, mimi nilipokuwa napigania ukombozi wa Kenya nilikuja pwani Nikachanjwa na jamii ya Wadigo na Mijikenda tukawa ndugu. Kwa mzee Bambaulo pale Ng'ombeni na mzee Bakuli. Kenyatta alikuwa hatoki pale. Mpaka tukampa jina la Kimijikenda ule Kenyatta. Alichangiwa tikiti akaenda Ulaya na babu zetu hapa Pwani. Akasema nimekuwa rais kuanzia leo, feri ni bure, hakuna kulipa. Ilikuwa ni presidential directive. Mpaka leo ni bure feri, na huwezi weka shilingi moja kwa sababu ni amri ya rais wa nchi. Sasa rais wetu mpya alhamdulillah, Mungu amwekasema nataka kosolewa, kosolewa. Hamjamsikia nyinyi? Ndio mimi nazungumza jamani. Rafiki yangu sana. Sana sana, hata nilimwikuwa nimemwalika leo lakini kwa Ethiopia. Sasa kwa Ethiopia ghafla. Kwa hivyo KEMNAC ni serikali yafanya kazi na serikali. Ikilenga serikali tutaambia sawa, ikienda kombo tutaambia hapo ni kombo. Ndio kazi ya baraza hivi kutoka zamani hiyo hiyo. Kwa mfano mzuri, Mheshimiwa mgeni wa heshima, mwaka jana kulitangazwa kuajiriwa walimu 10,000 Kenya. Na nyinyi mwajua somo la Kiislamu katika shule za serikali, public schools, walimu wa IRE hakuna. Walimu wa somo la Kikristo wako shule zote kuanzia za msingi mpaka za upili mpaka vyuo vikuu. Mimi chuo kikuu mwaka wangu wa kwanza somo la Kiislamu nasomeshwa na Wakristo watupu, na Dr. Bwira, Dr. Kahumbi. Wanakwenda kusoma Cairo, wajua Kiarabu, wajua fiqihi, hadithi, wako vyuo vikuu wasomesha Waislamu Uislamu, na wengine mabishop. Sisi tuwapiga kelele tu hapa. Mwaka wa pili na watatu ndio nikampa Dr. Abdalla Khair Al-Khairawi na Dr. Farah. Na hawa mabishop malekshara wanaosomesha katika hizi taasisi shule za vyuo vikuu nchini Kenya, somo la Kiislamu ukilifanya hukubwaga makusudi atoke E ama D. Wankaa mkutano akasema, mkiwapa Waislamu alama nzuri hawa watakuja kuwa malekchara kwenye vyuo hivi, tutafutwa kazi sisi. Nikaanza harakati humo chuo kikuu, nikasema kama atanifukuza potelea mbali. Nikagang up na wanafunzi wenzangu, tukapigana mpaka kwa Vice Chancellor kwamba hili jambo lazima likome hili. Lakini tatizo kwamba wanasema hakuna wasomi Waislamu wenye kuapply kwa lecturers vyuo vikuu. Mpaka sasa hivi vyuo vikuu vingi nchini Kenya somo la Kiislamu wasomeshwa makasisi. Wako hapa, Juma Ngao soma wapi, aswalisha wapi? Kama nimesoma nenda kule tukuone, sinaangalie mimi, go there and teach us. Can you imagine how can a bishop teach Islam a Muslim? Does it make sense? You are here murmuring around, calling other people's name. So and so is ABCD. It's not a Muslim, it's ABCD. If you think you are a scholar of Islam, why don't you go to universities and teach Islam? Why giving a chance to bishops to teach Muslim their religion? Sasa tuwa challenge hapa. Wasomi wa Kiislamu mliofika vyuo vikuu na mkachukua kozi ya education, ulizeni kazi vyuo vikuu. Kuna shortage ya lecturers Waislamu vyuo vyote vikuu nchini Kenya. Nilipokuwa mwalimu katika chuo cha Shanzu nikisomesha historia na Uislamu, nimekuwa mwalimu pale miaka 8. Wakati wa intake kuchukua wanafunzi 1000 wanakuja pale, tunawasomesha wawe walimu wa primary school, utakuta katika 1000 30 Waislamu.
Kwa muda wote wa miaka 8 hakuna siku pale nilipata wanafunzi zaidi ya 50, ni 30 35 kurudi chini. Sasa ikiwa taasisi za kuelimisha watoto wetu wakawe walimu wa primary school ambako ndio msingi halisi, hapa hawaji. Watarajia nini wewe kwa mwalimu wa primary school, ni mwalimu mkuu akwambia hapa sina shida na IRE na shida na CR, kwa ndio wengi katika shule. Primary ni wao ndio wengi walimu wakuu, ni sisi sio sisi. Secondary school ni wana vyuo vikuu. So iwapo Waislamu wa Kenya watapuuzilia mbali kozi ya education, wataka BCom, BBM na nyinginezo, basi Uislamu katika shule za upili, za msingi na university unakufa kila kukicha, kwa sababu sisi tumedharau kozi ya education. Kelele tu, swalisha wapi? Shekhe wake ni nani? Hana swalisha Magongo, ndio mpata nini? Petty questions. Naomba ndio mashekhe wenyewe basi hao wenye maswali hayo. Shekhe gani ule? Aswalisha wapi kwanza? Kwanza shekhe wake ni nani? Haya, nimesoma kwa almarhum Sharif Sayyid Muhammad Kasim Baalawi kutoka Zanzibar. Na namtaja shekhe kwenye kitabu changu hapa. Kile kitabu shekhe nimekitunga mimi kwa uwezo wake Mungu kwa muda wa miaka 5, na shekhe langu nimemtaja, nimekita Fidlal Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hana soma kwa shekhe huyo. Na misikiti miwili sasa. Kwetu Changamwe na mmoja, na kuna msikiti ulivunjwa pale Kazarani pale. Ni kuwasimamia na swalisha pale. Umpata faida gani? Petty questions huko vyuo vikuu. Wasomeshwa ni nani? Mabishop. Petty issues. Haya. Kama sote ni maimamu, maimamu atakuwa nani? Wewe swalisha ametakuwa maimamu, shida iko wapi jamani? Na uongozi wa Kiislamu, watukufu wa Islamu, si lazima wewe waswalisha. Ikiwa tunapima kiongozi wa Kiislamu mpaka yeye waswalisha, basi maswahaba wengi hawakuwa maimamu, si viongozi. Petty questions. Na hao hadi ndio masheikh wakubwa. Tubadilikeni jamani. Uislamu umekwenda mbele kwa sababu ya elimu, lakini hapa somo la IRE lagandamizwa. Mwaka jana walimu 10,000 Wakristo wakaandika walimu wa CRE 532. Tayari shule zinjaa walimu wao na kuongeza 532. Na si makosa, swaji kampenia, si demokrasia au kosa. Wakaungana makasisi wakapeleka tutaka idadi hii. Na wale walimu wakuu wa shule akasema tutakuwa walimu wa CRE. Waislamu tulipata nafasi 12. Sana mie 532 CRE teachers, Waislamu 12 Kenya nzima. Wagawanya vipi wewe? Kenya nzima ilinyamaza kimya. Nikatoka mimi na baraza langu la Kemnac, tukateta kwa habari, nikamchukua lawyer Mgupu, tukawaandikia barua. Baada ya kutaka Muslim lawyers atusaidie, wakasema shekhe, kutaka tukusaidie wewe Muslim lawyers leta 200,000. Tukashinda na 200,000 na Muslim lawyers. Tukamchukua lawyer Mgupu, yuko pale wakfu pale nyuma. Akasema shekhe, tupate 10,000 kuandika barua. Tutoe 10,000 sisi tuandike barua kwa TSC kwamba mbona nyinyi mwapendelea mambo kama haya nyinyi. Hawajaacha. Juzi wameajiri walimu. Sikiza kimbunga hichi. Sasa naswalisha wapi wewe? Sikiza hii. Wewe unaiswalisha sasa sikiza. Sasa kidogo. Unaiswalisha sikiza sasa. Tuone waswalisha msikiti gani? Anaendelea ambatana kuswalisha kwako. Sikiza. Hii ni mwaka huu. Garissa Northeastern ndio sehemu ambayo ina Waislamu wengi kwenu shekhe. Sikiza. CRE wampeleka walimu 54. IRE watatu. Tulia, sumwaswalisha wewe. Tulia.
Isiolo CRE 36, IRE 3. Kilifi CRE, Makilifi iko pwani kwetu, Waislamu ni wengi hapa, sio? CRE 255, IRE 3. Shule zote za Kilifi walimu watatu wa Kiislamu, wa Kikristo 255. Kwale kwetu nyumbani natoka Kwale, CRE 170, IRE 3. Lamu ndiyo kitovu cha Uislamu Afrika insoma Lamu. Urongo kweli? CRE walimu 40, IRE 4. Aswaswalisha wewe? Tulia kwanza. Sikiza ambao waswalishwa na data. Aya, Mandera ni Uislamu Mandera kote. Ndugu zetu wa Somali, wale Gabra na wengineo. Mandera CRE 77, IRE 2. Tulia, tulia, mimi ni maamuma. Marsabit CRE 57, IRE 3. Mombasa hapa tulipo hapa Mombasa sasa. CRE 54, IRE 6. Wajir kwa ndugu zetu wa Somali Waislamu, CRE 72, IRE 3. Ah, waswalisha sema. Data hii huna, unaiswalisha huna hii. Na simaanishi kuswalisha nkubaya. Kuswalisha nkuzuri, imamu wetu ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini Rasul aliswalisha na kwa na data za ulimwengu mzima. Wewe waswalisha data huna. Ndio article 6 ya katiba yetu, mgeni wa heshima, inasema imamu wa Kemnak, kama ni imamu wa Kemnak wewe, kama ni imamu wa Kemnak, tunakwambia ufuate hadithi tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba utupe data yako, nyumba 40 mbele ya msikiti uwajue, nyumba 40 nyuma yako, 40 kulia, 40 kushoto, utuambie kuna wangapi wameoa, wangapi hawajaoa, wangapi ni wajane, mayatima ni wangapi, wangapi wako skuli, primary wangapi, secondary wangapi, university wangapi, wangapi hawasomi, wangapi wamezaliwa wakafa. Iko kwa katiba yetu ya Kemnak hapa, Article 6 chini ya ofisi ya mufti. Mbaya hiyo. Sasa mtu azuka na ofisi ya mufti kijekejeke, data hizi hana, mipango hii hana, ni uhasidi tu. Jamani ni Kemnak tumepevuka na hatutukani watu sisi, tuambia tu Waislamu. Uislamu katika vyuo vya elimu vya Kenya hausomeshwi tena. Tuko busy na mambo madogo madogo. Swalisha wapi? Shekhe wake nani? Ajua juzu ngapi? Dala je kutamka? Aina hajui vizuri, yule asoma maulidi haramu, huyu hasomi mnafiki, kanzu ndefu motoni, kanzu fupi peponi, huna ndevu jahanamu, una ndevu peponi. Twasema haya huku vioni Uislamu ufundishwe. Ndo baraza la Kemnak lazindua watu Waislamu. Kwa kufanya haya tunzungukwa na mapigwa vita. Hawafai wale viongozi wa Kiislamu. Tongoza safi Waislamu wale. Tangu lini mijikenda kwa mashehe? Tangu lini mpokoma kwa mufti? Kwani Uislamu rangi? Tuulize Qur'an, kiongozi wa Kiislamu pako kabla fulani. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Au sivyo? Au haya inakosa? Ya ayuhan nasu, enyi watu. Hata kusema enyi Waislamu, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna hakika sisi khalaqnakum, tumekumbeni nyinyi nyote, mweusi, mweupe, wa ndevu, asokuwa na ndevu, mzungu, mhindi, mduruma, mchonyi, mchaga, mzigua, mhehe, msukuma, etc. Min dhakarin Kutokana mwanamume mmoja Adam, wa untha, na mwanamke mmoja Hawa. Nyote tulipowaumba, waja'alnakum, tukakufanyeni nyinyi nyote shuuban wa qabaila, mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Leo kuna shabaha litaarafu, mjuane tu basi. Mufti wa Kenya ni nani? Omar Buya Mpokomo, ushamjua wewe. Kama mtaki shauri yako. Litaarafu ni aya. Nani mufti wa sub-county ya Kisauni? Sheikh Obo, simama. Yule wamtaka Mbajuni, humtaki shauri yako, kufa. Litaarafu. Mufti wa Bungoma wapi? Simama. Wamtaka litaarafu, shamjua, shauri yako sasa ni aya. Mwenyekiti wa kitaifa nani wa KEMNAC? Juma Ngao. Naswalisha ni mamuma, shauri yako. Ushanijua mimi. Nani mwenyekiti wa kongamano la amani Tanzania? Sheikh Al-Hadi. Basi ni Msukuma, ni Mhehe, ushamjua. Litaarafu. Ndivyo Uislamu unavyotufundisha. Hasa leo hapa kwetu Kenya, wale ambao wanajiita ndio maulamaa wasikizwe, wanjao kabila, ubaguzi wa rangi na fitina na hasadi, kuzuilia watu makosa hayapo, kuchafulia watu majina, heshima zao. Kwa nini? Ili aonekane shekhe mpaka afanye hivyo. Tusiwe hivyo Waislamu. KEMNAC yataka unganisha Waislamu kuwa kitu kimoja Afrika nzima. Na ndio juzi nikizungumza, jana nikizungumza na mgeni wetu wa heshima kwa ujumbe wa serikali, tulikuwa tumepeleka mufti wetu Tanzania. Tulipoongea na serikali mwaka jana, serikali yasema Waislamu mna nafasi kubwa. Ikiwa leo nyinyi mna mamufti Afrika nzima, kuna mamufti, ondeni jumuiya ya mamufti wa Afrika Mashariki, msaidie nchi za Afrika Mashariki kuleta amani. Mufti wetu akaenda Tanzania na akapeleka ujumbe huu, na narudia tena hapa, tunamuomba Sheikh Zubair, Grand Mufti wa Tanzania, aongoze hili na Sheikh Al-Hadi, ipatikane jumuiya ya mamufti wa Afrika Mashariki kuleta Waislamu pamoja na kuchanja mambo ya elimu na maendeleo mengineyo. Hii ndio kazi yetu kama KEMNAC. Vyama vingine havina porojo tu. Nikimalizia geno heshima ili nimkaribishe. Hivi sasa kuna tatizo kubwa sana, LGBT, chama ambacho chasambaza ukaumuluti ulimwenguni, kishaingia katika shule zetu. Juzi Tanzania vitabu karibu 17 vilipigwa marufuku. Nilikutana wiki jana na mkuu wa elimu wa Pwani na ndugu yetu Muislamu yuko ameletwa hapa, alhamdulillah. Tumezungumza kwa kina. Wanaandaa kongamano kukagua vitabu vya CBC vyote vyenye ila hizi vitapigwa marufuku inshallah. Hasa nyinyi Waislamu wa Kenya, yataka tusimame imara. Hizi katuni za watoto kuangalia katuni kwenye simu au kwenye TV, wanapokwenda shule watoto, akirudi angalia kitabu chake. Hatari imetuingilia la tatizo hili. Dola ambazo za Kiislamu zinafanya kampeni kubwa kwamba mke na mke waoane, mume kwa mume waoane, mtu na dadake waoane, mtu na mkwewe waoane. Ndiyo kampeni inakwenda kusema, na Papa wa Roma amesema ndoa hizo halali, na hakuna shekhe ametoka kumpinga. Hupingana sisi kwa sisi tu. Ushasikia press conference hapa kula ni popo kusema hilo? Ushasikia? Lakini tuko busy kukufurishana na kutoana katika Uislamu. Yaani watu wanjipa daraja ya Mwenyezi Mungu, yule Muislamu, yule si Muislamu, wa motoni. Tuko that level. Huku Papa wa Roma asema jamani, ndoa jinsia moja halali, msizipinge, wakubalini hawa. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi. Kwa hivyo hilo ni jambo mwaka huu na ofisi ya Mufti na KEMNAC Tumeamua kulivalia njuga, mtaona hivi karibuni tunaanza mapambano makali kulipinga jambo hili. Tunatumia nguvu zote za baraza inshallah na serikali kuona kwamba hili jambo linakoma. Atashukuru Mheshimiwa Rais Ruto, hili pia halitaki. Jambo lingine ni uchaguzi katika serikali. Mwaona juzi nilikuwa nikiteta sana kule Dabaso kwamba mawaziri 22 Waislamu wawili peke yake. Sisi mbega hapa Kenya, sisi wageni hapa. Ni vigezo gani vimetumika kwamba cabinet iwe na Wakristo 22 Waislamu wawili? Hii haifai. Nikazungumza, wakatoka Waislamu akanipinga. Walipinga Waislamu, wajiita Muslim Council. Ha, pingine, lakini mimi nasema haifai, Waislamu ongezwe kwa cabinet. Haya, government scholarships. Wizara ya Elimu ina scholarship za wasiojiweza. Nyinyi mwapata? Mwapata? Zaendapi? Twazipigania zipatikane hizi kama baraza mwaka huu inshallah. Kuna uwiano wa Waislamu Afrika Mashariki ambao tumeanza na Sheikh hapa, tutapigania sana Waislamu Afrika Mashariki wawe na sauti moja. Na hatupinge serikali zetu sisi. Sisi tuunga mkono serikali zote. Manake bila dola ufanye kazi ya dini mpaka uwe na dola. Ikienda kombo tuiambia, ikinyoka tunyamaza. Ndio msamo wa Kemnak. So mkiona ule moto unawasha kabisa, wewe mpenda kombo. Ikinyoka mimi sasa kitu. Ama ni makosa. Mtu nyamaze kimya, hatuna midomo. Haiwezekani. Kwa hivyo haya ndugu zangu Waislamu ni mambo ambayo tunayazingatia sana mwaka huu na kupiga vita ubaguzi wa rangi katika Waislamu. Uislamu hauna ubaguzi wa rangi. Waislamu tunabaguana, na wenye kubaguzwa watumia kitu kinaitwa reverse psychology. Reverse psychology ni nini hivi? Mimi si swali, nitakwambia wewe uswali. Wewe uswali wewe utakwenda motoni wewe. Mimi labda ni mbaya sana, nasema yule bwana ni mbaya. Sasa wale viongozi wa Kiislamu walioja ukabila, ubaguzi wa rangi, kujiona bora kuliko wengine, fulani ataongoza vipi Waislamu? Mufti Buya si mufti wa Waislamu, ni mufti wa Juma Ngao. Yaani Waislamu wote waliokusanyika Kenya nzima, kaunti 47 tukamchagua Buya, si Waislamu wale, mpaka uchague wako ndio wa Kiislamu. Haya matatizo jamaa tuyawacheni haya. Ninaposema Chief Kadhi aende kwengine, sio ukabila. Sote ni Waislamu. Vile nani wangu amesema, sote ni Waislamu. Shida iko wapi Chief Kadhi kwa Ali Onyango kama amesoma? Where is the problem? Shida iko wapi Chief Kadhi akiwa Abasi Mtinda kutoka Kambani kama amesoma? Where is the problem? Shida iko wapi Chief Kadhi akiwa Abdallah Kazungu kama amesoma? Where is the problem? Lakini sasa tangu lini basi Vabara akaweza kuwa machief kadhi? Waislamu wale kweli? Ah. Yapiga shahada. Tulichagua mufti Mombasa, vijana wazuri hapa wa Kiarabu na wa Kibajuni wenye usharifu kidogo, waliitwa na walimu wao, wametolewa hapa. Na sisi kamba, yani nyinyi muongozano wa Pokoma ya Mijikenda, nyinyi washatoka hivi. Bin Sumeta akatoka, mufti wa Mombasa aliambiwa atoke, na wengine wakatolewa wote kwamba wao ni waungwana. Mwakubalije kuongoza na Mijikenda na Wapokoma? Hii ni haki hii. Halafu wasema wao ndio wa kabila. Musa mkabila ni nani? Kemna kana kabila zote. Simama jele. Mufti wetu yule Msomali. Ama ni Mduruma. Ka. We are like that. Mabungale simama. Oi mufti wa Mombasa. Sheikh simama kutoka kule visiwani. Wapi kule kwenu?
Mkwiro Wasini.
Mkwiro Wasini. Yuko na sisi. Na kila county polisi yetu, kama ni Kisii utakuta wa Kisii ndio waongoza. Ukienda Central ni Wakikuyu Waislamu. Ukienda Ubaluyani Mwaluya wenyewe wale. Polisi ya Kemnak hutaona Mijikenda, Ubaluyani nchamani tumekataa, tunataka ni taarafu ipatikane. Jamaa vingine utakuta chamani wa Bungoma yatoka Mombasa, kule hakuna Waislamu. Sisi si wa kabila, hatutaki ukabila, sio baguzi wa rangi, hatubagui mtu kirangi, tunataka haki kwa kila Muislamu. Chief Kadhi atoke kwengine, si Lamu Mombasa, Lamu Mombasa, ni ufalme, ni usultani. Nikisema haya si ukabila, nataka haki kwa Waislamu wote. Tukie kadhi leo ni Mkamba Muislamu, kadhi leo ni Turkana, leo ni Mmasai, leo ni Mbaluya, leo ni Mjaluo, kesho kutwa ni Mijikenda, kesho kutwa ni Mbajuni, kesho kutwa ni Mgunya, kesho kutwa ni Mnubi. Ubaya uko wapi ndugu zangu Waislamu? Huo ni ubaya? Juma Ngao mkabila pinga Waislamu, napinga nani? Lakini kutokuwa mkabila ni nyamaze kimya. Lamu Mombasa, Mombasa Lamu. Kiwa hivyo ni Uislamu sasa huo. Mimi sikubali na KEMNAC haikubali hilo hata siku moja. Wakfu na kwenda wakfu pale, nyinyi mwajua miaka 6 niliyopigwa vita. Lakini nimegeuza sheria na wenzangu kushirikiana. Leo Casablanca hii baa kubwa, uchafu wote wafanya pale. Casablanca nyumba ni wakfu na ardhi ni wakfu, ni baa. Kwa mwaka walipa 2700. Wakapewa kibali wachukue loni bank na wakfu. Na chairman alikuwa chief kadhi, sikwambii chief kadhi gani, si huyu wa juzi wa nyuma. Amepewa concept huyu Okoth Waudi achukue loni auze tembo mara 4. Documents ninazo. Alosaini mwenyekiti wa wakfu na kamati yake wakati hatujaingia. Nimepeleka kotini ile ina kesi kotini. Nasema hii mahakama ibatilishe rudi kwa Waislamu. Hakuna mwenye kuunga mkono. Rembo bai ni wakfu, ni ba, ni lodging. Alotoa Muislamu. Ukienda Chuda ile kona, makanisa yale ya Chuda, unaona kando Chuda. Yale makanisa yote ni ardhi za wakfu. Aliomba kujenga makanisa Muislamu. Ukienda Malindi, baada ya Simba Hotel ukipita Malindi, hizi kote kwa upande wa kulia mpaka uingie Mamburui, ile ardhi yote ni wakfu. Wajenga makoteji wale. Kwa mwaka walipa 100. Usimakana huko ndio Mombasa Polytechnic, Tumi University. Ile Tumi University majengo ni ikiitwa Miome ile zamani. Majengo ni wakfu, ardhi ni wakfu. Kwa mwezi, kwa mwaka walipa shilingi 50. Waswalisha wewe. Una data.
Maana nyi viongozi muko na wewe uko katika NEMPA, mbona utetei jambo hili? Na ulisema ukiingia pale utafufua mambo mengi.
Sasa
Fufua tuyaone. Leo ulisema ukiingia pale
mwachane babangu azungumze jamani.
bado ni hai.
Babangu yule. Mwachane azungumze. Nimekusikia babangu, nitafanya hivyo inshallah. Asante kwa mwachane babangu, mwachane. Lazima ngombe mwanawe. Asante mzee, nimesikia ushauri wako. Asante babangu, nitafanya hivyo inshallah. Kwa hivyo tumeweka sheria wakfu mpya sasa hivi ya itafanya kazi ya dhuluma zote hizi. Kwa haya machache nichukue fursa hii sasa nimwalike Sheikh Obo. Anasema amemwandalia Sheikh kaswida moja nzuri ya kumtumbuiza. Sheikh Obo, tuitie.